Assalamu alaikum Tanzania. Assalamu alaikum kata ya Miono, jimbo la Chalinze, mkoa wa Pwani. Kata hii ya Miono inabeba vijiji mbalimbali kwa Sunga, kwa Msisi, Mkange, Manda, Mihuga, Machara. Inabebwa vijiji vyote hivyo vinabebwa na kata hii ya Miono. Karibu ndugu mtazamaji wa chaneli yako bomba kabisa Sifa5 TV katika matangazo ya mpira wa miguu kwa lugha ya Kiswahili. Katika matangazo ya mpira wa miguu kwa lugha ya Kiswahili. Na mchezo huu ni mchezo wa 24, ni mchezo ambao unafuatiliwa na watu wengi zaidi katika kata hii ya Miono. Ni mchezo wenye hadhi kubwa sana na ni mchezo wenye hadhi ya nyota 5 unaopigwa katika viwanja hivi vya shule ya sekondari Kikaro katika ardhi hii ya kata ya Miono. Ni ligi kubwa sana inafahamika funga mwaka, inayodhaminiwa na Mheshimiwa Diwani Juma Mpwimbwi na mdhamini mwenza si mwingine ni Mtaula Food Point. Ni kijana ambaye anashughulika na mambo ya chakula. Ukiwa na shughuli yako yeyote vile, anahusika kukuletea chakula. Wewe ni kumtafuta na kuwasiliana naye tu kwa nambari za simu unazoziona hapo, ili uweze kupata huduma zinazoendelea. Huu mchezo kati ya Mbwewe na Chede ndio unaopigwa katika dimba hili la shule ya sekondari Kikaro, katika ardhi hii ya kata ya Miono, kata ya Miono ya Mheshimiwa Diwani Juma Mpwimbwi. Na bila shaka matangazo haya nawaletea vyema kabisa kwa lugha ya Kiswahili, sio Mwakarobo mimi, wala sio Haribu Mzinga mimi, wala sio Baraka Mpenja Mwamba Malila. Mimi ni Ite Sifa, ni mwamba wa Miono, kata hii ya Miono, na leo nipo katika ardhi hii ya Miono, kitaani kwangu hapa, natamba nako Miono, hakuna atakayenizuia. Na kichafua dhahiri kabisa katika matangazo haya ya mpira wa miguu. Niite Sifa, ni kijana, ni mzaliwa hapa hapa Miono. Basi twende studio kwa ajili ya matangazo zaidi. Karibu studio. Hujambo?
Ni kona inapigwa sasa, piga juu juu kabisa kule, piga kule ya Mbwewe pale, anazuia vyema kabisa pale, anaokoa. Nini anafanya pale? Kaa vyema kabisa golikipa wa Chede anadaka vyema kabisa, piga mbele kabisa huku. Tafuta nani huyu? Nambari 7 mchezaji wa Chede
Tulia.
Amos. Anakwenda mbele kabisa pale Mbwewe pale anakwenda sasa. Nambari 5 mchezaji wa Mbwewe anazuia vyema kabisa, anakwenda sasa Mbwewe. Hatari katika lango la timu ya Chede kule. Ni foul. Amejenga kibanda haraka haraka pale. Ndio atuliza mpira chini bwana. Usiwe na haraka, tuliza mpira chini. Shanza haraka haraka mpira pale. Unakwenda kwa Chede. Chede unakwenda piga juu juu kabisa huku. Nini pale?
Kwa maneno sio kweli.
Ni foul pale imepigwa. Nambari 7 huyo Amos amecheza foul hapa. Kwa hiyo ni free kick inapigwa kuelekea katika upande wa Chede. Anaipiga ipo nyuma mpira pale. Kama vyema kabisa mchezaji nambari 5 pale. Piga juu kabisa huku.
Ishi naye huyo.
Rusha Mbwewe pale.
Ishi naye huyo mwanangu.
Bado ameshika pale.
Huyo huyo ishi naye huyo.
Mchezaji wa Mbwewe ameshika pale. Na inapigwa free kick kuelekea lango la timu la Mbwewe.
Juma ishi naye huyo.
Haraka haraka shanza pale Chede.
Piga juu kabisa uko unakwenda sasa.
Oa mkoa wawili hapo kunjuka nzuri mwanangu.
Kwa vyema kabisa Mbwewe.
Tena kabisa huko. Hiyo imetoka hiyo. Oh, ishi naye huyo.
Ni kurusha mpira sasa kuelekea katika lango la timu la Chede. Mpira unatoka pale sasa nambari 15 wa Chede ametoa na mpira unakwenda kurushwa kuelekea katika lango la timu ya Chede.
Na hao unaoona hapo ni mashabiki wa Chede FC wakileta burudani za hapa na pale, kama hivyo unavyoona mwanadada anayarudi mayowe, yani si mchezo, yani vijana wamechangamka kwa hali ya juu zaidi katika dimba hili la shule ya sekondari Kikaro katika funga mwaka kapo ya mheshimiwa.
Wanakwenda sasa Mbwewe.
Nani bwana Toka naye huyo chau.
Mbwewe anakwenda pambana kule. Anacheza faulo pale mchezaji wa Mbwewe, na wanapiga sasa Chede kuelekea katika lango la timu la Mbwewe pale. Apiga bado mpira hajapiga. Refari anakuambia rudisha nyuma kule. Sasa ujanja ujanja kupunguza kilomita zile. Mchezaji wa Chede yule anapiga piga moja kwa moja kule. Chede anakwenda sasa. Bado amechukua vyema kabisa nambari 7 mchezaji wa Chede. Pasi ya kisigino pale. Bado umiliki anaweza sasa. Ni offside ile dhahir kabisa. Ni offside dhahir kabisa. Anakwenda Chede. Chede apiga chini ndefu kabisa kule. Kile mpira unatoka nje. Inakuwa ni shoot off target
Oh, Juma ishi naye huyo, ishi naye.
ya kwanza kwa upande wa Mbwewe.
Oh, ishi naye huyo. Sio mwali tu. Wewe ni wawashe. Kama kama. Eh! Osha! Kile na moto mambo. Yaani kwenye mtambaa pale juu. Oh, shina.
Na bila shaka ndugu zangu watazamaji wa Sifa5 TV, chaneli yenu bomba kabisa. Ni wakumbushe kwamba Miono wanajibu bomba kabisa la masumbwi ite Miono Boxing Gym. Na mnapo tarehe 24 mwezi wa 12 2024 watapigana pale Kimara Korogwe, White House. Mabondia wa Miono nao na mabondia wa Dar es Salaam kwenda kukipiga katika ukumbi mkubwa kabisa, ukumbi maarufu pale Kimara Korogwe. Kwa hiyo makaribisho wote kwa sapoti wana Miono, asanteni sana.
Pata majeraha pale makubwa sana na huduma zinakwenda haraka iwezekanavyo.
Yale hayanyweki. Wengine hayo. Oh, mpaka mke huyo. Oh, ija. Ija. Hivyo hivyo mwanangu kaza. Oh, kaza mwanangu. Oh, ija kaza mwanangu nakuaminia.
Na wengi
Sawa, kuna
wamewasili katika viwanja hivi vya shule ya sekondari Kikaro. Na mchezaji kule aliyopata majeraha akipatiwa huduma ya kwanza na maandalizi yakiendelea kuweza kwenda kupata huduma zaidi kule hospitali.
sema unyama mwanangu Juma.
Wanakwenda sasa bila vyema kabisa. Chede anapiga mbele mbele kabisa kule.
Chede, na ni foro inapigwa free kick ile kuelekea katika lango la timu la Mbwewe. Penga kishalia haraka haraka, anapiga juu kabisa kule,
Burudani zikiendelea katika dimba hili la kata ya Miono, uwanja mkubwa kabisa wa shule ya sekondari Kikaro. Mashabiki wanatamba wanatamba tena wachede hao.
anapiga atishia vyema kabisa hapa namba 2 huyu wa Chede Mbaba, bado umiliki upo kwa Mbaba, pasi hapa, pasi nzuri kabisa, anapiga juu kabisa huku na mpira kutoka nje unakuwa na kurushwa kuelekea katika lango la timu la Chede.
Katambaje na mali?
Wanarusha Mbwewe haraka haraka, mchezaji nambari 3 wa Mbwewe anarusha haraka haraka, Mbarudi nyuma bwana, acha ujanja janja. Karusha pale haraka haraka, umiliki upo kwa Chede sasa, piga ndefu kabisa kule, akiwa anazuia kabisa Mbwewe. Utulivu umeongezeka katika upande wa Mbwewe na mpira umetoka na unakuwa na kurushwa kuelekea katika lango la timu la Chede. Mpira umetoka na wanarusha haraka haraka Chede sasa. Anapiga piga cross dongo kule juu juu kabisa kule, unambamba bado. Ameshika pale Zahir kabisa na inapigwa free kick kuelekea katika lango la timu la Chede. Matangazo bora kabisa na ajia katika chaneli yenu safi kabisa Sifa5 TV, ikiwa hapa hapa Miono katika viwanja vya shule ya sekondari Kikaro. Piga juu kabisa kule haraka haraka. Na kamera mani ambaye tuko naye hapa kwa leo Mwite Side
Wa kwetu huyo ulaza maneno. Achezi huyo bwana.
kuchukua vyema kabisa matukio ya uwanjani yanayoendelea hapa. Nini pale? Ameshika mpira pale. Washaanza haraka haraka pale wachezaji wa Chede wamesusa pale. Nini pale?
Wewe unaye wewe Juma nzuri.
Ndio vyema kabisa pale.
Taxi mapema, leta subiria mpaka mpira huyo. Twende! Twende!
Daka vyema kabisa pale. Amechezewa foul pale goalkeeper wa Chede. Hii ni ligi kubwa sana hapa Miono ambayo haijawahi kutokea ama ambayo haijawahi kuanzishwa. Inaitwa Funga Mwaka. Funga Mwaka na ligi Miono, ikithaminiwa na diwani Mheshimiwa Diwani Juma Mpwimbwi. Nini pale? Ni foul zaidi kabisa, ameonyesha mguu ule. Chezewa foul. Akipiga free kick ile kuelekea katika lango la timu la Mbwewe. Bado piga juu kabisa kule mchezaji wa Chede na mpira unatoka nje. Mpira unakuwa umetoka. Golikipa wa Chede umahiri kabisa, hakikisha ulinzi mkubwa sana katika upande wa goli lake, milingoti mitatu ile ikiwa salama salimini dakika zote 90 na kipindi hiki cha kwanza. Piga juu juu kabisa huku, nazia vyema kabisa Mbwewe na kwenda sasa. Free kick ni offside zahir kabisa ile. Ni offside hiyo, anapiga free kick sasa mchezaji wa Chede. Free kick inapigwa, piga kule juu juu kabisa mchezaji wa Chede. Via Mbwe bado unambamba katika lango la timu ya Mbwewe, nazia vyema kabisa Mbwewe pembeni kabisa kule anakwenda sasa. Ni dakika moja, ni dakika moja imeongezwa Tanange uweze kuwa mapumziko dakika 45 za kipindi cha kwanza. Mpira umekuwa ni wa kasi sana, mpira umekuwa hatari kule. Vile vyema kabisa cheza Chede anakwenda sasa.
Hii ni funga mwaka na ligi hapa Miono, bado umiliki sasa.
Oh, sio kweli. Ija tulia.
Vyema kabisa.
Kama unavyosikia ni leo tu, kesho inaondoka. Maneno yanakutoka mama. Nivumilie. Kama kawaida uwanja huu umekusanya mashabiki kutoka sehemu mbalimbali, Mkange, Mandela, Hondogo, Kimange, mpaka Mbwewe, na Mungu atosha, na wamewasili katika viwanja hivi kwa ajili ya kushuhudia mtanange huu mkubwa kabisa.
Golikipa anaweka haraka haraka pale, anaanza na mpira. Ni mapumziko, dakika 45 za kipindi cha kwanza zimemalizika. Milango yote ni migumu, si Chede wala si Mbwewe, na hakuna aliyeona lango la mwenzake. Ball position, umiliki wa mpira Mbwewe ni 45% na Chede ni 50. Mtanange ulikuwa ni wa kasi sana, mtanange ni mzuri sana na watu wamejaa wengi sana, mashabiki kutoka sehemu mbalimbali, vijiji mbalimbali wakiwasili katika viwanja hivi, na wachezaji hao wa Mbwewe wakitoka uwanjani kuelekea katika kupata mawaidha. Asalamu alaikum Tanzania, asalamu alaikum Dar es Salaam, asalamu alaikum Afrika Mashariki ya Kati. Jambo, karibu katika mtanange mkubwa kabisa, viwanja vya shule ya sekondari skuli hapa hapa Miono, ambao mtanange mkubwa kabisa kati ya Chede na Mbwewe. Ni mchezo mkubwa kabisa. Kipindi cha kwanza kimemalizika, milango yote ikiwa migumu, na hiki kipindi cha pili kinaendelea hivi sasa. Karibu studio kwa ajili ya matangazo. Asante sana. Mimi ni Sifa na channel yako bomba kabisa Sifa5 TV. Asante sana, karibu kwa ajili ya matangazo. Jua vyema kabisa pale wanakwenda sasa Mbwewe, piga mpira juu, kutoka pale pale pale, ni offside ile, ni offside. Huu ni mchezo ambao ulikuwa unasubiriwa na mashabiki wengi zaidi kutoka sehemu mbalimbali. Tukiwa hapa hapa katika viwanja vya Miono, jimbo la Chalinze, mkoa wa Pwani. Ni faulo inapigwa free kick ile kuelekea katika lango la timu Chede. Hii ni ligi kubwa sana ya funga mwaka ambayo imedhaminiwa na Mheshimiwa Diwani Juma Mpwimbwi wa kata hii hii ya Miono, kiongozi bora kabisa ambaye hana mpinzani katika nafasi yake. Michezo ni afya.
Hii ni ligi ya funga mwaka inayodhaminiwa na Mheshimiwa Diwani Juma Mpwimbwi wa kata hii hii ya Miono, na mdhamini mwenza akiwa Mtaula Food Party. Ni burudani zinaendelea hapa.
Vyema kabisa pale, tuliza pale kwenye miguu. Bado chenga matata sana pale, piga kule. Anakwenda sasa. Usikose kusubscribe hapo YouTube katika channel yako bomba kabisa Sifa5 TV. Bila shaka mtangazaji wenu wa matangazo haya sio Baraka Mpenja Mwamba Marira wala sio Haribu Mzinga, ni Ite Sifa, kijana mdogo kabisa ambaye anakuja juu kabisa katika sekta hii ya matangazo. Pambano mkubwa sana hii ligi ambayo yafunga mwaka, mdhamini mkubwa kabisa Mheshimiwa Diwani Juma Mpwimbwi wa kata hii hii ya Miono, na nguvu kubwa anayotumia kuwakusanyisha vijana kutoka sehemu mbalimbali kupitia mashindano ama michezo ya aina mbalimbali hapa hapa katika ardhi hii ya Miono. Na mratibu wa mapambano haya ama ligi hii ya funga mwaka mwite Bashiru au Nyaudo, ndiyo mratibu wa mashindano haya. Napigwa pale free kick haraka haraka kuelekea katika lango timu ya Mbwewe. Mchezaji nambari 3 anaweka vyema kabisa mpira pale.
Piga juu kabisa kule, hatari kule katika lango la timu ya Mbwewe, anazuia vyema kabisa pale, tuliza bado panapokonywa pale na Chede. Piga kosi dongo kule, hatari kule katika lango la timu ya Mbwewe, nini pale? Hatari kule. Kosa pale. Piga basika kule, bado namba mpa anaonyesha kabisa kule, bado anazuia sasa Chede. Anapiga utupu pale, bado Mbwewe nao sasa. Mbwewe umiliki nao. Anafanya nini pale? Wanakwenda sasa Mbwewe, piga kule. Nini pale, ametegea pale, kwenda pale. Hatari katika lango, anapiga kosi dongo huku, lakini umiliki upo kwa goalkeeper, amedaka vyema kabisa goalkeeper wa Mbwewe. Na mpira umetoka na kuwa na kurushwa kuelekea katika lango la timu Chede. Wanarusha sasa Mbwewe. Bado umiliki nao sasa wa Chede hawa. Piga kosi dongo, karibu, endelea kufuatilia channel yako bomba kabisa ya Sifa5 TV. Kule. Inakuwa nini? Ni kona ile. Ile ni kona ameugusa pale mchezaji wa Mbwewe. Ile ni kona dhahiri kabisa. Kama kawaida kona inapigwa kule juu juu kabisa kule, hatari katika lango la timu. Nini pale? Hey. Haya, tumwachie refa ndo maamuzi yote. Hakuna aliyenwa. Ndoa mbele kabisa kule na mpira unakuwa umetoka na kurushwa kuelekea katika lango la timu ya Chede. Mashabiki mbalimbali. Kama kawaida vigoma vinaendelea, burudani za hapa na pale. Burudani zinaendelea za hapa na pale. Kama unavyoona ndugu zangu watazamaji wa channel ya Bomba kabisa Sifa5 TV, hao ni mashabiki wa Chede. Hao ni mashabiki wa Chede wakiburudisha katika dimba hili la Miono, dimba kubwa kabisa lakini lenye historia lake ambalo wachezaji wakongwe wa aina mbalimbali mpaka wengine wamechezea katika ligi kuu ya Tanzania. Ni baraa au ni mashabiki wanaburudika kwa ajili ya kuipa hamasa timu yao ya Chede. Hao maanisha Chede hawa wanahusika kwenye upande wa miogo, wanahusika kwenye upande wa miogo. Mpira nyumbani kwa ajili ya nini pale, si mchezo. Na pale sasa Chede umelikiwa na kwa Chede, rusha mbele kabisa kule. Hatari kabisa. Faraji. Go, go, go. Hey. Alimnusura kibanda kiungue, alimnusura nyavu zitikisike za Mbwewe, mpira umeambamba pembezoni kabisa. Ni hatari. Nasikia huku mashabiki wakipata burudani kama kawaida. Tunaletea burudani za hapa na pale. Hao ni Chede, Tawile Mganga, kama unavyosikia, Tawile Mganga ni mashabiki wa Chede hao, na huyo shabiki unamuona hapo mwenye shati nyeusi anaitwa Faraji huyo. Ni maarufu sana hapa Miono, hakuna mtu asimfahamu, hakuna mtu asimfahamu. Tawile Mganga kwa vyema kabisa pale golikipa Hao ndio mashabiki wa Chede hao wakitoa burudani za hapa na pale zikiendelea katika viwanja hivi vya Miono, burudani mbalimbali. Na sisi si haba Sifa5 TV tumwafuata huko huko mkoa kwa mkoa kuja kutangaza matangazo haya ya mpira wa miguu. Na mpira ushaanza kule haraka haraka, bado umiliki upo kwa Chede sasa. Chede piga juu juu kabisa huko, wanakwenda sasa Mbwewe, bado umiliki sana Mbwewe, na jusha mbele kabisa kule, bado umiliki upo kwa Mbwewe sasa, msha mbele mbele kabisa huko Mbwewe nao sasa, namsha mbele kabisa huko, nani utamkuta anaanguka mwenyewe pale, pumzi imekata. Pumzi imekata, pumzi kisoda ile. Na kelele za mashabiki kama unavyosikia huko. Bila shaka mashindano haya ni makubwa sana, ambayo mashindano ligi hii inaitwa Funga Mwaka, ambayo ligi hii imedhaminiwa na Mheshimiwa Diwani Juma Mpwimbwi wa kata hii ya Miono. Ni kiongozi bora kabisa ambaye ana ushawishi mkubwa kabisa wa kubaki katika nafasi yake miaka yote. Ana ushawishi mkubwa sana, ameunganisha vijana kutoka sehemu mbalimbali, vijiji mbalimbali kupitia mashindano haya ya Funga Mwaka katika ardhi hii ambayo anayoitawala kata ya Miono. Na mimi si haba Sifa5 TV tumekuja kuwaletea live kabisa. Nini pale hatari pale? Kosa pale inakuwa ni shoot off target. Ni goli kule ndugu zangu. Chede wameshinda. Ni goli kule. Kati kuchukua mahojiano bali matatu hapa kwa ndugu yetu. Nyavu zimetikisika. Upande wa Mbwewe, Mbwewe ameloa lo. Hey, hey. Kumechangamka hapa katika dimba hili la Miono. Vya viwanja vya shule ya sekondari skuli hapa Miono. Hii ni Funga Mwaka iliyodhaminiwa na Mheshimiwa Diwani Juma Mpwimbwi, kiongozi bora kabisa, na mpira unaenda katikati kwa ajili ya kwanza. Chede 1 Mbwewe 0. Tuendelee kufuatia matangazo haya live kabisa kupitia channel yako bomba kabisa ya Sifa5 TV. Asante sana. Bwana Babu Yola, bao limeingia. Je, unalionaje ile bao?
Mimi nilijua tu, ndio maana katika hizi mbili nimechagua Chede ili nisiondoke na mauzi uwanjani.
Umejua kabisa kwamba Chede ataondoka na ushindi leo.
Ili nisiupe tabu moyo wangu.
Wewe kwa ni timu yako, timu Chede hapa.
Hapa kwa leo lakini timu Chede.
Na mpira unaorushwa kuelekea katika timu ya Chede. Wanarusha sasa Mbwewe ambao wanaongoza bao moja. Piga chenga matata sana hapa, lakini enka imemkamata, msuli ule umemkamata mchezaji wa Mbwewe huyu. Anagagaa chini pale. Na refari ametumia uungwana kusimamisha mpira aweze kupata huduma haraka haraka ambayo isije kusababisha matatizo. Ni msuli umemkamata ule. Bila shaka ndugu zangu, dakika hizi Chede anaongoza moja. Ni goli ambalo zuri kabisa lililofungwa katika kipindi hiki cha pili. Washarusha haraka haraka Mbwewe. Bado umiliki nao sasa Mbwewe, piga chenga matata pale kwenda sasa Mbwewe. Nini pale? Kwenda pale kwenda pale. Bado ni free kick ile inawekwa pale na golikipa wa Chede, kama hataki vile kashapata matokeo. Kama hataki vile
Ni wanaume.
shanza haraka haraka pale
Wanaume wengine wamevaa madera.
wanakwenda Chede. Mchezaji nambari 3 wa Chede anapiga juu kabisa kule kumtafuta nani kule, bado umiliki upo kwa sasa, amechukua Mbwewe. Chede wanao umiliki sasa, Wanakwenda Chede ambao wanaongoza sasa kipindi cha pili hichi, pata bao, piga zile kosi dongo kosi pinda kule juu kabisa, kana wazia vyema kabisa. Inakuwa nini ile? Ni free kick inapigwa ile. Ameshika ule mchezaji wa sababu hatua zake zile za kisheria, akifuatilia vyema kabisa mtanange huu. Ameaminiwa na Mheshimiwa Diwani Juma Mpwimbwi kuchezesha mashindano haya,
Mama kila hapa sitaki mwende.
akifuatilia vyema kabisa zile sheria 17 za mchezo wa mpira wa miguu na kanuni zake, kanuni ndogo ndogo. Ni free kick inapigwa sasa ile kuelekea katika lango la timu la Mbwewe, juu juu kabisa kule. Nini pale? Amedaka pale. Nini? Mikona. Mikona ile. Ni hatari wa Chede. Chede wanaongoza. Chede wanaongoza. Ni mashindano makubwa sana hii ya funga mwaka ambayo yanadhaminiwa na Mheshimiwa Diwani Juma Mpwimbwi. Na mashindano haya nini kule? Daka vyema kabisa golikipa wa Mbwewe anapiga juu juu kabisa haraka huku wakiwa nyuma kwa bao moja. Bado umiliki na sasa, hao ni mashabiki wa Chede kama kawaida wakipata burudani za hapa na pale. Kama unavyoona mashabiki hao.
Golikipa achia goli moja nikupe 10,000. Ndio maana huyu msenge. Ndio maana. Ah, hajamaliza raundi. Zima
Burudani zinaendelea ndugu zangu kama kawaida. Wanakwenda sasa, refari amepuliza kipenga cha uungwana. Mchezaji yule wa Chede amepata majeraha pale ya maumivu. Na shuti off target mbili kwa upande wa Mbwewe, on target ni moja tu kwa upande wa Mbwewe. Piga juu kabisa kwa golikipa huyo, lakini anazuia pale Chede. Bado umiliki upo kwa Chede sasa, anafanya nini pale? Piga chenga lata sana pale, kwenda sasa mchezaji wa Chede huyu. Pasi hapa si nzuri sana pale, pia juu kabisa unatafuta nambari 15 mchezaji wa Chede huyu. Bado anazuia vyema kabisa, akashikilia chini pale bila anazuia vyema kabisa pale, mpira unakuwa umetoka nje na unakuwa na kurushwa kuelekea katika upande wa Mbwewe. Bado wanaondoa pale Mbwewe. Mbwewe anao sasa umiliki wao. Mchezaji nambari 8 anaitwa Tungo amepata kadi ya manjano pale. Na mchezaji yuko chini pale, mpira umesimama. Anasindikizwa kadi ya njano yule mchezaji wa Chede yule, mchezaji nambari 5 yule, nambari 15, mchezaji nambari 15 Hanafi Mizungu. Hanafi Mizungu ameonywa na kadi ya manjano kwa kuchelewesha muda. Piga juu juu kabisa huko sasa. Bado Mbwewe umiliki na wewe sasa, mpira uko juu, unambamba pale. Bado umedunda vyema kabisa, hatari katika lango la timu ya Chede huko, lakini anakuwa vyema kabisa Chede bado. Bado bunde la mbamba nini pale? Mpira umetoka na unakuwa na kurushwa kuelekea katika lango la timu ya Mbwewe. Anarusha pale nani? Anaweka chini pale. Ni mbinu hizo za kiufundi. Ni mbinu za kiufundi hizo. Wanarusha pale Mbwewe Chede la kalaka na mpira umetoka tena. Unakuwa na kurusha kuelekea katika lango ya Chede. Wanakuwa sasa Mbwewe. Nini sasa anakwenda pale? Hata pale kibao pale. Tayari pale anakuwa vyema kabisa huyo mchezaji wa Chede nambari 6 wanamuita Chamaron. Chamaron inakuwa ni kona ile. Na kona inapigwa na mchezaji nambari 11 Isa Saro. Anaweka vyema mpira pale. Ni mchezaji wa Mbwewe ambao wako nyuma kwa bao moja.
Kona matata sana, piga juu juu kabisa kule, hatari katika lango la timu. Nini? Hatari pale. Hey, hey, hey. Hey, hey. Refari anasema ni foul ile. Refari anasema ni foul ile. Golikipa ameguswa na wachezaji wa Mbwewe wakisema ile ni penalty. Ukiangalia kwa umakini zaidi kwamba yule ameshika mchezaji wa Chede, lakini tafsiri zote zipo kwa refari. Anasema golikipa ameguswa bwana. Hanafi Mizungu ameonywa na kadi ya manjano kwa kuchelewesha muda. Piga juu juu kabisa huko sasa. Bado Mbwewe umiliki na wewe sasa, mpira upo juu. Unamba pale. Bado umedunda vyema kabisa. Hatari katika lango la timu ya Chede huko, lakini anakuwa vyema kabisa Chede bado. Bado bunde la mbamba nini pale? Mpira umetoka na unakuwa na kurushwa kuelekea katika lango la timu ya Mbwewe. Anarusha pale nani? Anaweka chini pale. Ni mbinu hizo za kiufundi. Ni mbinu za kiufundi hizo. Wanarusha pale Mbwewe Chede lakalaka na mpira umetoka tena. Unakuwa na kurusha kuelekea katika lango ya Chede. Wanakuwa sasa Mbwewe. Nini sasa anakwenda pale? Hata pale kibao pale. Tayari pale anakuwa vyema kabisa huyo mchezaji wa Chede nambari 6 wanamuita Chamaron. Chamaron inakuwa ni kona ile. Na kona inapigwa na mchezaji nambari 11 Isa Saro. Anaweka vyema mpira pale. Ni mchezaji wa Mbwewe ambao wako nyuma kwa bao moja. Piga kona matata sana. Piga juu juu kabisa kule. Hatari katika lango la timu. Nini? Hatari pale. Hey, hey, hey. Hey, hey. Refari anasema ni foul ile. Refari anasema ni foul ile. Golikipa ameguswa na wachezaji wa Mbwewe wakisema ile ni penalty. Ukiangalia kwa umakini zaidi kwamba yule ameshika mchezaji wa Chede, lakini tafsiri zote zipo kwa refari. Anasema golikipa ameguswa bwana.
Kile msela.
Golikipa ameguswa na inapigwa free kick ile kuelekea katika lango la timu ya Mbwewe. Piga juu juu kabisa kule, golikipa juu kabisa kule, na mpira umemalizika. Na mpira umemalizika ndugu zangu watazamaji wa Sifa5 TV, ambao mpira uliocheza mpira mzuri sana kati ya Chede na Mbwewe, ambako Mbwewe ambao wametoka wakifungwa bao moja. Chede wakiongoza katika dakika 90 kipindi cha pili amefunga bao ambao zuri sana, anagonga kugonge na wakapata bao na kuambulia pointi tatu muhimu. Haya mashindano makubwa sana si mwingine ni funga mwaka ambayo anadhaminiwa na Mheshimiwa Diwani Juma Mpwibwi katika kata hii ya Miono, jimbo la Chalinze. Mchezo ni mzuri sana, mchezo ni mzuri ambao umetazamwa na watu wengi zaidi katika dimba hili la Miono. Na hapa bila shaka kuna mshabiki hapa, tumueleze habari yako ndugu yangu. Kama kawaida, naona una vibe kubwa sana.
Ya uhakika tu.
Timu gani mwana?
Mimi wa Chede.
Nakuona Chede Chede.
Ya. Ya.
Kwa hiyo Chede Chede mnavaa penda kuvaa hiyo.
Hii ni fashion tu ya ushangiliaji.
Fanyeni ushangiliaji.
Ya.
Leo mmepata ushindi wa bao 1-0.
Unachukuliaje ushindi huo?
Ushindi mzuri tumepata, tumejitahidi, wachezaji wamecheza inapotakiwa. Yamunya wenyewe wamekanyaga jibu tumepata pointi tatu na
Kwa hiyo wanasemekana kwamba nyinyi mnatumia nguvu sana kwa sababu mnakula miogo.
Ya uhakika mtupu si mwanangu, ndo kazi yetu. Kwa sababu sisi nang'oa chede kwa sababu nakula chede sana miogo, kwa hiyo na kwa ile nasikia hamasa kwa kama hivyo unavyotuona mzuka mwingi, tunashangilia kwa nguvu timu yetu mradi ipate kuchukua kombe.
Mna pointi ngapi sasa hivi?
Sasa hivi tuna pointi 4.
Pointi 4.
Ya katika kundi letu.
Kwa kundi mapointi 4. Kipindi cha kwanza mpira umeuona vizuri sana na mkatoka bila kufungana. Je, umeonaje kipindi cha kwanza?
Huu mchezo bwana, na mpira unadunda. Sawa, wachezaji wamekaa kwenye nafasi, wamepiga, mwisho wa siku hatujapata matokeo mazuri kwa tunategemea kipindi cha kwanza.
Asante sana. Kama hivi unavyoona ndugu zangu, huyo ni mshabiki wa Chede ambaye akitoa maoni yake juu ya klabu yake ya Chede. Anasema ameibuka na pointi 3, jambo la kushukuru Mwenyezi Mungu, na hapa wana pointi 4 katika kundi lao. Haya ni mashindano ya funga mwaka ambayo yanadhaminiwa kabisa na Mheshimiwa Diwani Juma Mpwingu wa kata hii ya Miona. Asante sana. Mimi ni Sifa, endelea kufuatilia matangazo haya ama vipindi hivi mbalimbali ama habari hizi mbalimbali kupitia channel yako bomba kabisa Sifa5 TV. Asante sana, karibu. Bado tunaendelea. Habari ndugu zangu watazamaji wa Sifa5 TV, na hapa tupo na mchezaji wa Chede atajitambulisha mwenyewe na ataeleza jinsi gani mpambano ulivyokuwa. Habari ndugu yangu. Safi, unaitwa nani? Mchezaji wa timu gani?
Chede.
Mchezaji wa Chede, amepata matokeo leo, unajisikiaje?
Najisikia furaha maana tumefuata mbinu za mwalimu, japo mchezo haukuwa mrahisi sana, wapinzani wetu walikuwa wamejipanga, lakini tunashukuru Mungu tumepata pointi tatu muhimu.
Mmepata pointi 3 muhimu na sasa hivi mna pointi 4. Bila shaka mnajipanga vipi na mchezo unaofuata?
Tunajipanga vyema kwa sababu tunajitahidi kupata maelekezo ya mwalimu, pia kujitahidi katika kiwanja cha mazoezi kufanya vizuri ili kusudi tuweze kufanya vyema katika mchezo unaofuata.
Asante sana. Wapinzani wenu mmewachukuliaje leo katika mchezo wa leo kutoka Mbwe mpaka hapa katika viwanja hivi?
Wapinzani walikuwa wamejipanga vizuri, ndio maana ulionekana hata mchezo wenyewe ulikuwa ni mchezo safi kweli.
Ndugu yangu majini yao.
Lakini tunashukuru Mungu tumepata pointi tatu.
Asante sana. Unaitwa nani?
Naitwa Herbert Msobo Mpungu.
Jina la
Jina la mchezoni wananiita Chomaloni.
Sema lenu Fondo. Asante sana Fondo. Huyu ni mchezaji wa Chede, kama hivyo alivyoeleza kwamba wanashukuru Mwenyezi Mungu kupata pointi 3 muhimu na wataendelea kujipanga vyema kabisa katika michezo ijayo.
Sifa5 TV, ulipo tupo. Sifa5 TV, ulipo tupo.